Haya, kwa hiyo hapa nitakuja nihakikishe kwa sababu bega letu tumesema bega ni 16. Kwa hiyo nitatoa inchi 4 hapa, nitatoa hapa, nitaweka inchi 4 na hapa nitaweka inchi 4 ili nihakikishe kwamba bega limetimia. Kwa hiyo itakuwa 16. Sawa? Ikiwa 16 hapa, ina maana nije nipime tena mkono. Mkono wetu nilisema ni 14. 14. Ina maana mkono nitakuja nianzie kupima hapa nione kama umetimia. Kwa mkono wangu naona umetimia 14 na nusu. Kwa hiyo 14 na nusu hii hapa, 14 na nusu. Ina maana hii nusu ni kwa ajili ya kupinda huko. Kwa hiyo hapo utapinda kama utapinda, kama utaona hivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa 16 ya bega ipo, 16 hapa ipo hapa 16, ina maana inaishia hapa na huku inaishia hapa. Au na ileti shida yoyote. Kwa hiyo nimepata na mkono wangu. Mkono wangu 14 huo hapa, alafu na bega nikitoa inchi 4 na huku inchi 4 naweka, inakuwa ni 14. So kwa hiyo blouse yetu hii ndio hii, unaweza ni ya kushape, unaweza ukaishape ikabana au unaweza usiibane. Ina maana utapitisha tu uzi wa hapa, uzi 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 uzi, kama huku utaimwaga kidogo ikae hivi, utaimwaga kidogo ikae hivi ili onyeshe shape vizuri. Ni wewe kama utaishape hivi ni wewe, utahapo una wewe. Kwa hiyo hizo binding ndo utajua kama utaziweka huko chini mpaka juu utazunguka, kwa sababu hii ni round nzuri. Round yote hii ipo sawa. Kwa hiyo na round unaizunguka, unaweka urembo kama ni urembo sawa. Kwa hiyo blouse yako itakaa hivi. Sawa. Kwa kivaa inakuwa hivi. Na maana haya matobo yao ukiyashonea kwa ndani ndio inakuwa imeonyesha nini? Inaonyesha haya matobo yanakuwa yamebaki kama alivyo. Anaweza akaweka kamba humu. Akitanua hivyo inaonekana kama matobo. Sawa sawa. Kwa hiyo hapo mtakuwa mmenielewa, kwa sababu hii ni rahisi sana na nimewafundisha kwa njia rahisi ambayo kila mtu anaweza kuelewa. Sawa sawa. Yes. Kwa hiyo hapo tumemaliza. Kama kutakuwa na maswali mtaweza kuniuliza. Ndiche Mshonaji, Teacher in the Class, mwalimu wenu, nawashukuru sana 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 sana, nawashukuru mno. Sawa, kwa kuendelea kunielewa, na mimi nafurahi ninapokuwa nawafundisha mnanielewa. Sawa? Kwa hiyo hii hapa blouse nimeweza kumaliza. Kwa hiyo tukutane katika masomo mengine. Thank you sana. Kwenye hiyo shift ya chini najua mnanishafundisha sana jinsi ya kukata shift, kwa hiyo ndo blouse ndo ilikuwa shida. Kwa hiyo kama utakuwa hujui pia jinsi ya kukata hiyo shift, utawaambia wenzio waweze kukutumia ma video ya shift ambayo nimeshawafundisha nyuma. Ila shift haileti shida sana kwa sababu shift ni rahisi. Ila hii blouse ndio niliona ni ya muhimu kuwafundisha kutokana na kwamba blouse hii sijawahi kuifundisha, na pia nilikuwa natafuta njia rahisi ya kuweza kuwafundisha ili muweze kuelewa, nikaipata ndo niwafundishe. Sawa sawa. Yes. Asante sana. Haya, teacher the class in out in class.